Munisikilize mama ye. Iyo mimi nasafiri matatu, huyu ananichokoza bure tu. Iyo konda na dereva abiria, njoni munisaidie mama ye.
Basi mpenzi mtazamaji, unaposikia kilio hicho ni kuonyesha mtumishi Munishi yuko ndani ya TV hii unayoitizama sasa hivi ili aweze kukuletea kipindi cha Injili na Maisha. Kumbuka mtazamaji, kipindi hiki huthaminiwa na wewe mtazamaji unayekitizama saa hizi. Hatuna mdhamini mwingine isipokuwa wewe. Basi kudhamini kipindi hiki, angalia namba iliyo kwenye skrini yako saa hizi, ututumie M-Pesa kiasi chochote utakachokuwa nacho ili kusaidia kipindi hiki kiendelee kuwa hewani. Kumbuka, unaposikia mbiu hii ya mtoto wa Munishi akilia, ni kuonyesha kipindi chako kipendacho cha Injili na Maisha kimeanza. Karibu mtazamaji, uweze kubarikiwa na mafundisho yetu ya leo. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakuomba siku ya leo katika jina la mwanao Yesu Kristo, utusaidie kuelewa neno lako kwamba wewe ndio mwanzilishi wa ndoa takatifu kutoka mbinguni. Baba, tunakushukuru kwa sababu watoto wako watazamaji wangu leo wataelewa umuhimu wa ndoa na waache hizi biashara za kuachana achana kila siku. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. Mtazamaji wangu, tusome maneno ya Mungu katika kitabu kile cha Mathayo. Tunasoma Mathayo mlango wa 19 kuanzia mstari wa 3. Mathayo 19 mstari wa 3. Biblia inasema hivi: Basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu, wakimwambia, Je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine, azini; naye amwoaye yule aliyeachwa azini. Wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo, haifai kuoa. Mtazamaji wangu, unasikia jinsi masuala ya ndoa yalivyokuwa tata wakati wa Yesu. Mafarisayo wakamwendea wakimjaribu, wakimuuliza, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa sababu zozote? Kizazi cha leo kinauliza swali hilo. Ni halali mtu kumwacha mkewe kwa sababu zozote? Ndoa nyingi zimevunjika. Vijana wengi wanaingia kwenye ndoa kama njia ya kumjaribu Mungu, wanaingia wakitoka. Lakini je, mafundisho ya neno la Mungu inapaswa kuwa hivyo? Hapana. Ndoa si mchezo wa kamari ya kucheza pata potea. Ndoa ni mpango wa Mungu. Akikuunganisha na mwanamke, kifo tu ndicho kitakachowatenganisha.
Kwa sababu unafikiri ukimwacha huyu ukamchukua yule mwingine mambo yatakuwa tofauti. Hapana, hakuna ndoa isiyo na matatizo yake. Kila ndoa ina matatizo. Swala si kuacha huyu mke kuchukua mwingine, swala ni kupambana na matatizo ya ndoa. Rafiki yangu Malebo alijaribu kuacha wake, akaoa akaacha, akaoa tena akaacha, mpaka wakafika watano. Akifikiri anasuluhisha tatizo, sasa hivi uzeeni wale wake zake wote watano wamerudi. Kwa hiyo sasa hivi Malebo uzeeni ana matatizo matano ya kutatua. Unaweza ukafikiri unatatua tatizo kwa kumwacha mke. Hapana, unaahirisha tu tatizo, bado utakuja kulitatua. Maana mke kila mmoja ana tabia zake. Hata afadhali huyu uliyemjua na ambaye anajua mahali unatupa soksi zako. Ukijaribu kuleta mwingine mpya, hata hizo soksi hautaziona na ugomvi utaanzia hapo hapo. Mungu akusaidie katika jina la Yesu Kristo. Umpende mkeo na usimwache katika jina la Yesu Kristo. Amen.